Bana, msanii wa Nigeria Tems ameweza kushinda tuzo yake ya kwanza kabisa ya Grammy, ambako katika kipengele hicho ilikuwa ni Best African Music Performance, akiwepo na Burna Boy, akiwepo Asake, lakini pia akiwepo Chris Brown kupitia nyimbo Sensation, ambako humo ndani yupo Davido pamoja na Lojay. Hii ikiwa kama ishara kwamba kwake ilikuwa ni jambo la muhimu sana. Sasa katika nchi ya Nigeria, rais anayeitwa Bola Tinubu, rais wa Nigeria, alitoa pongezi kwa msanii Tems baada ya kushinda tuzo ya Grammy.
Rochelle and Sheila and Ashanti and Sarah, I love you guys. Thank you so much.
Kupitia ujumbe wake alieleza fahari yake ya mafanikio ya Tems na jinsi ushindi huo unavyoleta heshima kwa Nigeria.
To God.
Alisisitiza kuwa mafanikio ya wasanii kama Tems yanaonyesha vipaji vikubwa katika nchi ya Nigeria. Ebana, huyo ni rais wa Nigeria ambaye kwa hivi sasa ameamua kuweka wazi nini ambacho anajivunia kwa mwanamke au msanii kama Tems kuweza kufanikiwa kupata tuzo ya Grammy, tuzo ambayo inaheshimika duniani kote. Ebana, hii ni ishara nyingine tena inayojionyesha katika nchi ya Nigeria. Ebana, mimi nimeona kwamba nisikae kimya, nikwambie nini ambacho Tems, kwanza kabisa siku ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa pili ni birthday ya mamake mzazi. Kwa hiyo alipopanda kwenye stage ilibidi kwanza kidogo aanze kuongelea situation nzima ya tukio la mama yake mzazi kwamba leo ni birthday yake. Kwa hiyo alianza kumuishi birthday pale pale. Kwa hiyo pia alishukuru timu yake nzima na watu wote waliokuwa wameenda naye katika stage. Kwa kifupi, alikuwepo katika hali ya mshangao mkubwa sana kujua kama atashinda. Bana, Tems kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kufanikiwa kupata tuzo ya Grammy. Yeye Burna Boy ni watu ambao wana tuzo za Grammy moja moja mpaka kwa hivi sasa, katika kile kile kipengele ambacho walikuwepo pamoja. Kwa hiyo sishangai kabisa kuwa Tems naye pia ameweza kufanikiwa kupata Grammy. Usishangae mwakani pia Asake naye akapata Grammy, kulingana na kwamba mziki wao unazidi kuwa mkubwa siku hadi siku na unazidi kuheshimika katika soko la dunia. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.